Mchezaji wa zamani wa klabu FC Barcelona na klabu ya Manchester City, hapa anamzungumzia Yaya Toure, ameweza kukerwa na kitendo ambacho kiliweza kutokea katika michuano ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika kati ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya klabu ya USM Alger, ambapo kuliweza kutokea matukio tata kweli kweli kabla ya mchezo na baada ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika fainali. Na nukuu maneno ambayo aliweza kuyasema Yaya Toure, na nukuu: wakati umefika kwa mashabiki wa soka wa nchi zetu barani Afrika kudai haki ya michezo kwa kuitaka CAF kuwa na mechi moja pekee ya fainali kwenye uwanja usiofungamana na upande wowote, neutral, au fainali mbili kwenye uwanja wa neutral, yani uwanja ambao sio wa Yanga wala sio wa klabu ya USM Alger. Hivyo basi ni aibu kwa bara letu kuona unyonge wa mchezo bora pendwa wa fainali ya soka duniani ukitazamwa na mamilioni ya watu duniani, kushuhudia udhalilishaji wa timu ya ugenini kukumbana na mashambulizi ya kuvizia kwa fataki nyakati za usiku wakiwa wamepumzika hotelini, kana kwamba haitoshi. Wakati wa mchezo tulishuhudia vijana waokota mipira, ball boys, wakirusha mipira mingi kwa wakati moja ili kupoteza muda kwa ajili ya timu ya nyumbani, na zaidi ya fataki mbili nzito zilipigwa kiasi cha kupelekea mechi kusimamishwa mara tatu ili kuruhusu moshi huo kutoweka. Yote haya yalifanywa mbele ya rais wa CAF na ulimwengu mzima wa mashabiki wa soka wa Kitanzania. Hii siyo mara ya kwanza barani Afrika. Basi aibu kwenu CAF na FIFA kwa kujua haya yote yatatokea bila kufanya lolote ila kukaa tu na kutazama onyesho la kupendeza la uharamu. Hivyo basi natumai FIFA ingefanya soka kuwa mchezo mzuri tena. Mwisho wa kunukuu maneno ya Yaya Toure ya kwamba anasema ni aibu ya CAF pamoja na FIFA mpira kuweza kunajisiwa kwa kiwango kile, makombola, lakini pia vijana wa ball boys kuingiza mipira mingi kweli kweli. Sasa ni wakati wa kuweza kuweka fainali moja barani Afrika ambapo itapigwa katika uwanja neutral, ama fainali mbili lakini zitapigwa katika uwanja neutral. Huo ndio mtazamo wa Yaya Toure. Hii ni Best TV. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.